Hapa jijini Tanga kutekeleza programu ambayo inalenga kuhamasisha vijana kuhusu masuala mbalimbali ya VVU na UKIMWI, lakini pia kuwajengea uwezo ili wawe kwenye nafasi nzuri zaidi ya kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Hili tunalifanya kufuatia takwimu za mwaka 2020 zilizoonyesha kwamba vijana ndio wana kiwango kikubwa cha maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Takriban 40% ya maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI kwa mwaka 2020 yalikuwa ni yako kwa vijana, na katika hiyo 40%, 80% ni vijana wa kike. Na kingine kilichotusukuma tuje tuhamasishe na toa elimu hapa jijini Tanga ni ujio wa bomba la mafuta. Tunajua kwamba ule mradi ni mradi mkubwa sana ambao utabadilisha maisha ya vijana wa Tanga, lakini pia na taifa zima kwa ujumla. Na tunajua kwamba ujio wa bomba la mafuta utakuwa una mambo mengi, ikiwemo kuwaweka vijana katika hatari ya kupata maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Hivyo tukaona ni vizuri tuje tukutane na vijana tukishirikiana na wadau wetu, tukutane na vijana walioko vyuo mbalimbali vya hapa jijini Tanga, lakini vijana wa bodaboda wanaojishughulisha na shughuli za bodaboda na vijana walio athirika kwa matumizi ya madawa ya kulevya.
Katika kukabiliana na tatizo la matumizi ya dawa za kulevya na kupunguza kasi ya maambukizi ya UKIMWI, serikali imeweka mkakati wa kuweza kutoa huduma kwa waraibu, watu ambao wameshaathirika na dawa za kulevya, kwamba waweze kupata dawa ya methadone ambayo itawatuliza ule uraibu wao na kuweza kuwafanya waweze kuziona dalili za magonjwa ambayo tayari wameshaathirika nayo, kwa sababu mtu anapoendelea kutumia dawa za kulevya kama inampozesha hivi au inampiga ganzi, hasikii maumivu ya kifua, hasikii chochote katika mwili wake, anajali tu ile dawa. Kwa hiyo atakapokuwa ameacha ile, ataanza kusikia dalili, mbona kama nakohoa, mbona nina TB, mbona kama afya yangu haiko vizuri. Tukiendelea kumfanyia vipimo, tunagundua kwamba ana virusi vya UKIMWI, ana TB, ana magonjwa ya ngono, kwa hiyo anapata tiba. Kwa hiyo unakuta yeye alikuja kufuata kutuliza uraibu, lakini anajikuta kwamba anapata na huduma zingine za kukabiliana na magonjwa kama hayo.
Naitwa Kilango ni mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali na usajili wa vikundi maalum katika mkoa wa Tanga. Ameelezea utaratibu wa serikali na namna wanavyowasaidia watumiaji wa madawa ya kulevya kwa kuunda vikundi vya watu wasiozidi watano kwa lengo la kujishughulisha ili waweze kukua kiuchumi.
Kwa mwongozo ni kwamba tumeamua kuunda vikundi kwa ajili ya waraibu, yani watu wanaoishi kwa kutegemea dawa za kulevya ambao wanaendelea na matibabu na wamepata nafuu. Kwa hiyo wanaunda vikundi vya kuanzia watu 5 mpaka 30, lakini kwa hali zao tunaweka watu 5 mpaka 10. Vikundi hivi lengo lake ni kujishughulisha na shughuli za kiuchumi, kwa kuwa watu hao wasiendelee kukaa tu bila kazi yoyote. Ni kama wanafanya shughuli hizi ili ziwasaidie wao kwanza kuongezea kipato, lakini kuwaweka bize ili wasiweze tena kukumbuka kurudi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Mpaka sasa hivi Tanga Jiji tumesajili vikundi viwili ambapo kimoja kinasimamiwa na shirika la Gift of Hope Foundation na kingine kinasimamiwa na shirika la Yovari.
Saidi Bandawe na Salimu Mwahita ni wanufaika wa TACAIDS, wameelezea mambo waliojifunza katika kikao hicho na changamoto wanazozipitia.
Ya UKIMWI, especially kwa makundi maalum haya watu wanaotumia dawa za kulevya na makundi mengine. Sisi kama asasi ya watu ambao pia makundi maalum ambao tunatumia dawa za kulevya tumekuja hapa, tumejifunza vitu mbalimbali, lakini tumeweza pia kutoa changamoto zetu ambazo zinasababisha maambukizi ya UKIMWI aidha kuto kushuka au kupanda zaidi kwa sababu ya kuto kushirikishwa. Hilo la kwanza. Lakini pia kuna miundo ambayo bado ni ya kizamani, tumeona sisi tuisemee especially kwenye haya makundi maalum. Uwezeshwaji wa makundi haya yaweze kuimplement wao wenyewe kuliko kuwatumia kama waelimishaji rika, watumiwe kama vikundi ili miradi inapoisha wao waweze kuendelea kwenye maeneo. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, lakini pia tumejifunza miongozo ya kitaifa, tumejifunza engagement ya community jinsi gani itakuwa iwe na uwajibikaji katika masuala.
Sasa imetujengea uelewa mpana, imetujengea uwezo wa kuona kwamba ni namna gani sasa sisi kama asasi tunakwenda kutekeleza yale yote ambayo yamezungumzwa kwenye warsha hii.
Kama mlivyosema hapo, mradi wa bomba la mafuta unakuja kuanza na italeta mkusanyiko wa watu, na pale pote kwenye mkusanyiko wa wanajamii, basi maambukizi ya virusi vya ukimwi huzaliwa hapo. Kwa hiyo mkakati wetu kama asasi sasa ni kwenda na kutoa elimu ya madhara ya dawa za kulevya, kwa sababu unapozungumzia madhara matumizi ya dawa za kulevya huwezi ukaacha kuzungumzia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kama mlivyoona makundi, sisi kama watu ambao tuko kwenye makundi maalum, yani KVP, basi ni wajibu wetu sasa sisi kuweka mikakati kama asasi kuhakikisha kwamba Tanga bila maambukizi ya virusi vya ukimwi, Tanga bila dawa za kulevya inawezekana.
Zinazile Mswima, Tanga TV.